Hapa. Kuna kibali mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Usimuone apostoli hivyo. Ako na mafuta. Yeye ni mteule. Sema amen. Ujivunie apostoli wako. Sema amen. Mupe heshima. Heshimu ndoa yake na nyumba yake. Heshimu familia yake na watoto wake. Heshimu mke wake. Kuna kitu ndani mwake. Kuna ushindi. Kuna kibali. Kuna neema. Kuna mafuta mazuri. Haleluya. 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 Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upenda. Oh, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upenda. Unisafishe Baba, unisafi. Yeah, unisafi. Oh, upenda. Unioshe Baba, unioshe. Ah, Yesu, fanye jinsi wewe. Ndugu yangu, mama yangu, dada yangu, baba yangu, kuna wakati nilikuwa na matatizo nikaoshwa na huyu Yesu. Kuna wakati nilikuwa mgonjwa nikasafishwa na huyu Yesu. Kuna wakati nilikuwa na mateso. Kuna wakati nilikataliwa nikakombolewa na Yesu. Kuna wakati nilikuwa mahangaiko nikakosa kazi nikasafishwa na Yesu. Kuna wakati nilikosa ndoa, nikapewa ndoa, Yesu akaniokoa. Ambia Yesu asante. Ambia Mungu asante. Unaenda kupata ndoa, unaenda kusafishwa, unaenda kuoshwa, unaenda kufunguliwa, unaenda kubarikiwa, unaenda kuinuliwa. Cheo yako inaenda juu, unaenda kuenda, unaenda viwango vingine, promotion unapata. Haleluya, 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 haleluya. Kuna ushindi. Sema amen. Sema amen. Kuna ushindi. Kuna baraka mahali hapa. Kuna uwepo mahali hapa. Sema amen. Mimi mwenyewe nilikuwa na shida kubwa sana. Na nilikuwa na dharau mtu nikimwona anaenda kanisani nasema watu wanaendanga kuomba nini? Sema amen. Lakini kuna wakati mwaka wa 2010 nilipata ujauzito wa mtoto, nikaenda hospitali nikajifungua. Na wakati nilijifungua huyu mtoto, ikaonekana mtoto amekufa. Sema amen. Kwenda kuzika huyo mtoto, hiyo siku ambayo tulizika huyo mtoto, usiku wake karibu ni kufa. Sema amen. Nilitokwa na damu, damu ikafuata miguu, damu ikajaa kitanda yote mpaka nyumba yote. Sema amen. Ninakuambia Mungu atakusafisha. Ninakuambia Mungu atakuosha. Ninakuambia atakuondolea magonjwa. Atakuondolea utasa. Haleluya. Haleluya. Wacha tusikie Isaya 41:10. Hiyo ni 7 promises of God. Ahadi za Mungu 7. Tufungue Isaya 41:10.
Kuna msomaji ama nisome? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nisome Isaya 41:10 inasema hivi: usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa huu wa kiume na haki yangu. Sema amen. Sema amen. Usiogope maana mimi ni pamoja nawe. Sema amen. Huyo asema ni Mungu. Haleluya. Matatizo ambayo unapitia yu pamoja na wewe. Mahangaiko ambayo unapitia Mungu yu pamoja na wewe. Shida ambayo inakusumbua yuko na wewe. Magonjwa ambayo inakutatiza yu pamoja na wewe. Mahangaiko ya ndoa anasimama na wewe. Kazi inakusumbua, vita yote yako na wewe. Usiogope. Sema amen. Sema amen. Kuna wakati sikuogopa. Haleluya. Nilitubu nikaweka mguu chini nikaambia Mungu niokoe. Sema amen. Matatizo yamekuwa mingi. Haleluya. Magonjwa yamekuwa mingi. Haleluya. Mitego imekuwa mingi. Haleluya. Nikakataliwa mpaka na mandugu. Haleluya. Nikakataliwa mpaka na madada. Haleluya. Nikakataliwa mpaka na mama. Haleluya. Nikakataliwa mpaka na baba. Haleluya. Lakini sikuogopa. Nilijua Mungu yu pamoja nami. Maana wakati nilishika hiyo wokovu, nilitembea, nikatembea, nikatembea juu ya uponyaji ya kutokwa na damu. Sema amen. Niliingia kila mlango ninataka usaidizi. Haleluya. Kwa mganga niliingia. Haleluya. Niliingia hata kwa mganga. Haleluya. Nikaambiwa leta mayai ambayo imeoza. Haleluya. Nikafanyiwa kila kitu. Haleluya. Lakini wakati nilishika njia ya Mungu, sema amen, niliokolewa, nilipona, niliinuliwa, nilitakazika, nilioshwa, nilitoshwa, nilioshwa, nilitakazika. Sema amen. Sema amen. Dada yangu usiogope, ndugu yangu usiogope, baba yangu usiogope, mama yangu usiogope, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Anakulinda, atakusaidia, atakufungulia, atakuongoza. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kuna mtu wako hapa anakata tamaa. Usikate tamaa. Sema amen. Wakati ndio huu. Sema amen. This is your time. Sema amen. Huu ni wakati wako. Haleluya. Apostol akikuwekelea mkono, uko na ushindi. Kuna baraka. Kuna uzima. Kuna ushindi. Uko na kazi. Ndoa imesimama. Huyo ambaye anakupiga vita anaenda kukufa. Haleluya. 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 Kazi imesimama. Kibali imeshuka. Neema imeshuka. Ushindi imeshuka. Furaha imeshuka. Upendo imeshuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wamekataliwa. Sema amen. Kuna wengine wamekataliwa. Kuna wakati hata mimi nilikataliwa. Sema amen. Na siogopi kusema haleluya. Maana Mungu yu pamoja nami. Haleluya. Siogopi kusema, sema amen. Kuna wakati nilikataliwa. Sema amen. Kuna kitendo ilifanyika kwa boma yetu ambayo ndugu yangu, dada yangu ilikuwa huruma. Sema amen. Wakati kibali iliingia ndani mwangu, nikaanza kuwa nabii. Sema amen. Nikaanza kuombea watu. Nikaanza kushika huyu ndugu nikimwombea anafaulu. Nikishika huyu dada nikimwombea utasa inaisha. Sema amen. Huo mwaka tu 2015 sitawahi sahau. Sema amen. Nilisikia simu kwa bahati mbaya kama nimetoka ibada. Nataka unisikize vizuri sana. Ilikuwa ibada ya Ijumaa. Sema amen. Wakati tulienda hiyo ibada, Na hiyo wakati nilikuwa bado mimi ni mama kanisa wa kufunza tu mafunzo ya Ijumaa. Sema amen. Wakati niliingia kwa hiyo ibada, nikaambiwa utafunza. Na nikaambia mtumishi ambaye nilikuwa chini yake, leo sitafunza, tafadhali chagua mwingine. Sema amen. Yaani kuna kitu ilikuwa inaniingia nasikia hapana. Haleluya. Nikaenda chini ya magoti yangu nikaomba. Sema amen. Nilitoka kwa hiyo ibada wakati tulimaliza kwenda kufungua kazi jioni, nikiwa kwa kazi yangu saa 11, nikapokea simu kutoka nyumbani kwa ndugu yangu. Nikaambiwa enda haraka ufunge kazi na uende kwa nyumba na utoke ukuje hospitali Mbale. Sema amen. Mimi ni Mtiriki kutoka sehemu za Shamakhokho. Amen. Lakini mimi ni mkazi wa Kakamega, niko na mzee na watoto. So nikaambiwa chukua gari haraka ufike wapi? Mbale. Sema amen. Kufika Mbale nilikuwa shocked, maana mamangu alikuwa amepata ajali mbaya. Kuna wakati walikuwa wanaenda sherehe za women's group huko Mbale, walikuwa na private car hapo Lunyerere, ikabidi wakaingia kwa gari ingine. Mama walipata ajali mbaya, mguu side moja, mguu na mkono zikavunjika. Sema amen. Sema amen. Nilienda hospitali nikalia, sikuamini ni mama yangu. Haleluya. Ikabidi ni mimi tu mdogo na dadangu mkubwa yuko Nairobi, na yule wa katikati alikuwa mgonjwa sana. Sema amen. Kwenda kuangalia kwa mamangu nililia machozi. Sema amen. Nikaambia Mungu, umenisahau. Haleluya. Mungu wangu umeniacha. Haleluya. Nimeshika huduma tena nilikata tamaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo hali nikiwa hospitali tukishughulika na mama, tukayapeleka mpaka Russia, Kisumu. Wakati mama ameanza kupona, hiyo mguu ameweka chuma, anaweza tembea kidogo, tukamtoa hospitali. Tukasema tumfanyie nursing nyumbani. Sema amen. Hiyo wiki ambayo tulileta mama nyumbani, the same same week, ndugu yangu, dadangu, ni mimi nilikuwa kwa hiyo nyumba na mama watu wangapi? Wawili. Ninamtengeneza, ninatengeneza kila kitu, usiku silali, mama alali. Mchana nimetengeneza kila kitu, kufika saa 7 saa 8 nikaweka kichwa kwa kiti. Usingizi ikanishika kidogo. Usingizi kunishika kidogo, bahati mbaya moto ikashika nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikuambie usiogope, maana Mungu yuko. Sema amen. Sema amen. Moto ikashika nyumba, na moto ikaanzia kwa hiyo bedroom yenye mama yuko. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Hapo sasa nikaambiwa ulienda kwa kanisa ya majini, ulienda kwa kanisa ya wachawi, umetoa mama yako sacrifice, umefanya nini? Nikakataliwa. Haleluya. Pamoja na huyo dadangu pia. Wakamwambia ni kanisa gani ulienda? Sema amen. Na kuambia dada, ndugu yangu, mama yangu, unaweza kataliwa mpaka na familia yako. Unakataliwa mpaka na ndugu yako. Unakataliwa mpaka na shangazi. Unakataliwa mpaka na wajomba. Unaambiwa wewe usikue kwa hii boma. Lakini usiogope, maana yuko na wewe. Amesimama na wewe. Amekuinua. Atakuonekania. Haleluya. Haleluya. Ushawahi ona matanga yenye unafanya ni ya mama yako, lakini umeogopa, uko kama mfungo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ninakutia mkazo. Ninakutia nguvu kwa neno. Usiache huyu Mungu. Walisema acha hiyo kanisa. Wakasema wacha hata wokovu. Wakasema umeokoka nini? Wakasema mnatudanganya. Wakasema wewe ni mchawi. Lakini nilisimama na Mungu. Pigia Yesu makofi. Haleluya. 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 Atakutetea. Atakuinua. Atakuondolea wabaya. Atakuondolea wachawi.
Atakuondolea fitina. Atakuondolea wanaoroga watoto wako. Atakuondolea wanaoroga nyumba yako.
Atakusimamisha. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tuangalie Isaya 48:17. Isaya 48:17 inasema, Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye upate faida. Sema amen. Yaani Bwana Mungu wa Israeli, yeye ni Bwana Mungu wako. Sema amen. Akufundishaye upate faida. Haleluya. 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 Apostoli akisimama akikufundisha, weka makini. Sema amen. Weka sikio usikize. Sema amen.
Weka akili usikize. Haleluya. Maana ni Bwana Mungu wako. Sema amen.
Kwa sasa ni Bwana Mungu wako. Haleluya. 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 Ni nani ashawahi ona Mungu na macho? Niambie, ni nani ushawahi ona Mungu na macho hivi? Anatembea, ako na miguu miwili. Ni nani? Sema amen.
Ni apostoli, Mungu wako ndani mwake. Yeye ndiye Mungu wako wa leo. Yeye ndiye Mungu wako wa kesho. Yeye ndiye Mungu wako wa milele. Maana Mungu wako ndani mwake. Atakufundisha, atakuokoa, atakufunza, atakuombea, atakubariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine mimi huambia watu wangu, kuna kitu apostoli wako nayo hapo, na ni kitu kubwa sana. Auijui, sema amen.
Wakati mwingine enda chini useme, ninataka kuwa kama apostoli. Ninataka kuwa kama apostoli wangu. Ninataka mahubiri yake. Ninataka kufundisha kwake. Ninataka maombi yake.
Ninataka hata mimi vile anaishi vizuri niishi vizuri. Sema amen. Sema amen.
Sema amen. Maana anasema
nitakufundisha mimi Mungu wako. Sema amen. Atakufundisha aje? Haleluya. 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 Kupitia kwa apostle anakufunza. Kupitia kwa apostle anakufungua.
Kupitia kwa apostle anakubariki. Kupitia kwa apostle kuna neema, kuna kibali ndani mwako. Haleluya. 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 Kuna mtu hapa ni nabii. Haleluya. Kuna mtu hapa ni mhubiri. Haleluya. Lakini umekalia kibali. Haleluya.
Unasema mimi bado. Haleluya. Amuka. Haleluya. Apostle wangali. Haleluya.
Atakufunza. Haleluya. Atakufundisha. Haleluya. Atakusimamisha. Haleluya. Atakuinua. Haleluya. Atasimamisha kibali.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huduma sio mchezo. Kuhudumia Mungu sio rahisi. Haleluya. Wamama, wazee, kushika huduma sio rahisi. Youth. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa kuja kanisani uweke mitambo, kimbia mbio. Sema amen.
Maana mimi pia nilikuwa nafagia kanisa,
ninapanguza, ninaosha, ninakuja mapema, ninaandaa madhabahu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Zakaria alifanya kazi kwa madhabahu pamoja na mke wake. Na Zakaria walikosa mwana ama mtoto
kwa muda mrefu. Wakati walifanya kazi ya Mungu, walibarikiwa. Fanya kazi ya Mungu.
Fanya kazi ya Mungu. Fanya huduma wa Mungu. Simama na Mungu. Atakuinua, atakubariki, atakuinua, atakufungulia.
Wacha kuingia leo ukipanguza kanisa, kesho umeanza kulalamika. Hata mimi ndio natengenezanga tu kanisa.
Hata mimi tu ndio wanaona. Hata mimi ndio natandika tu vitambaa. Hata hizo vitambaa mimi ndio nawekanga tu. Hata hakuna mtu mwingine.
My friend, fanyia Mungu kazi. Utafika mbali.
Haleluya. Haleluya. Simama na kazi ya Mungu.
Sema amen.
Sema amen. Na kuna mwingine akiona ukikuja mapema na nini, ameona anaendanga mapema.
anaanza
Huyu mama ndiye anajifanya anafunguanga kanisa. Huyu ndiye anajua kuhudumu. Huyu ndiye anajua kuwa karibu na apostle. Wewe kuwa karibu na apostle. Tafuta upako. Tafuta mafunzo. Tafuta mafuta. Tafuta baraka. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wa. Imba shujaa, shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu. Nimekuambia fanyia Mungu kazi. Wakati nilikataliwa ningeacha Mungu ningekuwa nishakufa. Wakati nilitupwa nje siku ingine, kama ningeacha Mungu ningekuwa siko. Ningekuwa hata niko kwa street, sema amen. Lakini wakati nilinyenyekea, nikachukua kifagio, nikafagia kanisa, nikapangusa, nikatengeneza vitambaa, sema amen. Saa hizi ninaitwa mtumishi. Saa hizi ninaitwa mwokovu. Saa hizi ninaitwa mwokolewa. Saa hizi ninaitwa mbarikiwa. Haleluya. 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 Kuna wakati kwetu nikienda shule nilikuwa naenda na uniform imetandikwa viraka huku nyuma. Sema amen. Nimekuambia sitaogopa. Kuna wakati sisi tulikuwa tunalala chini, hakuna mattress. Haleluya. Unavurutana huku blanketi, unavuruta hii, asubuhi imefika kama hujalala. Haleluya. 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 Simama na Mungu. Haleluya. Atakufundisha. Haleluya. Atakubariki. Haleluya. Atakuinua. Haleluya. Atakutoa kwa samadi, atakuweka kwa simiti. Atakutoa hapa, utaenda kujenga. Na unaenda kujenga nyumba ya nguvu. Unaenda kujenga ghorofa. Unaenda kujenga rentals. Unaenda kujenga nyumba. Waliokudharau watakusalimia na heshima. Haleluya. Ambia Mungu mimi ni mshindi. Mimi ni mbarikiwa. Mimi nimeinuliwa. Amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kuna kakitu kamoja kamebaki tu ndani mwako. Haleluya. Kuna kakitu kamoja tu kamebaki ndani mwako. Haleluya. Tubu wako kakitu kaishi. Haleluya. Kama ni hasira ya haraka tubu. Kama ni roho ya chuki tubu. Kama ni roho ya fitina tubu. Kama ni roho ya kuharibu tubu. Kama ni roho ya kupinga wengine tubu. Haleluya. Haleluya. Maana Biblia inasema tubuni, ufalme wa Mungu ni wenu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wacha fitina. Wacha chuki. Wacha roho mbaya. Acha masengenyo. Ati huyu Sunday ameishi tu kwa nguo moja. Haleluya. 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 Aliyemuumba anamjua. Yeye ni mbarikiwa. Kesho atavaa nguo mingi. Kesho atavaa suti. Kesho atatembelea kwa gari. Haleluya. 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 Zilizoliwa na nzige zinaregea. Zilizoliwa na nzige zinaregea. Leo zinaregea. Leo unafunguliwa. Leo unainuliwa. Leo unabarikiwa. Leo wewe ni mshindi. Kama kuna roho ya pingamizi usonge kando. Kama kuna laana ya ukoo, watu wenye hawakusonga mbele, isonge kando. Kama kuna roho ya kukataliwa leo, ambia hiyo roho isonge kando. Spirit of rejection. Mahali unapita wewe unakataliwa. Hata kwa gari ukiingia unapeana pesa wanakuambia hujapeana. Hata ukipanda pikipiki.
Wanakukaambia hapana, sio wewe. Ukisimamisha gari inakukataa. That spirit ikatae leo, hiyo ikatae, iondoe, iondoe, itoke, toka.
Kuna mtu amekwamilia ile uchawi ya nyanya yake. Nyanya alikuwa anaenda kanisa, hata kusimama kwa miguu hivi ni shida, ni kukaa tu umekaa. Umekalia hiyo uchawi, leo naikataa, leo naiondoa, itoke, toka, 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 fire, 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 fire. Kuna mtu amekatilia ile roho ya kukaa, roho ya ushangazi, roho ya jomba. Watu wenye hawakupanda ndege, watu wenye hawakuinuka, watu wenye hawakuenda mahali, watu wenye kufanya biashara, wamesimama ndani mwako, tunaikataa. Toka! Haya, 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 haya. Kuna mtu amekatalia ile roho ya nyanya. Alikuwa anakula chakula, ikibaki anapeleka kwa mandizi. Watoto wakikula, anachukua hiyo chakula, anaenda anakufunga kwa karatasi, anaweka mahali kwa kona, anaongelea ubaya. Magonjwa yamekuandama, kutembea ni shida, hujafunguliwa. Hizo maroho ninazikataa, ninazivunja. Kuna mtu amekatalia hiyo roho. Shangazi alishika mimba, anatoa hizo mimba. Hiyo roho ya kutoa mimba, roho ya kutoa watoto, tunaikataa, tunaipinga, tunaikataa, tunaivunja. Hey! Fire! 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 Fire!
Kuna mtu amekatalia roho ya watu wenye hawakujenga. Unanunua mabati unapeleka nyumbani.
Yes.
Unasikia mabati imeuzwa.
Yes.
Unanunua simiti inaenda inauzwa.
Oh, tunaikataa.
Unanunua misumari inapotea.
Tunaikataa.
Hizo maroho tunazikataa, tunazivunja, tunaziharibu, tunaziharibu.
Tunaikataa.
Haribu, haribu, fire, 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 fire,
Kwenu kuna mtu alipanda ndege hata mpaka saizi ako ng'ambo, lakini wewe uko na passport, umetengeneza kila kitu, kupanda ndege imekuwa ngumu. Ukitaka kuenda magonjwa imezuia, ukitaka kuenda visirani imeingia, ukitaka kuenda mtoto ni mgonjwa, ukitaka kutoka mama ni mgonjwa. Hizo maroho tunazibomoa, tunakataa, tunavunja, tunavunja, tunavunja. Fire,
Oh, ni wewe Yesu.